Amen. Mungu awabariki sana. Nataka tusome maneno ya Mungu kidogo. Leo tunaanza alafu tufanye maombi ya kila mmoja hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Luka, nataka nisome Luka sura ya 7 mstari ule wa 11 na 16 mpaka 16.
Kachukue tu kimoja ukae.
Na nitahubiri ujumbe unaosema juu ya roho za mauti.
Kimoja.
Na ujumbe wangu nasema Yesu anaweza kuharibu roho ya mauti. Inua mkono wako, sema Yesu anaweza
Yesu anaweza kuharibu roho ya mauti.
kuharibu roho ya mauti. Sema amen.
Amen.
Wakati watu wanafikiria mabaya juu yako, Mungu anakuwazia mema.
Amen.
Wakati watu wanapanga mabaya juu yako, Mungu anakupangia mema.
Amen.
Nami natamka wema wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema wema wa Bwana ukufunike katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitabu cha Luka nataka tusome pale. Kuna msomi anayeweza kusoma pamoja nami?
Amina.
Luka sura ile ya 7 mstari wa 11. Luka sura ya 7 mstari wa 11. Maandiko yanasemaje?
Amen. Luka 7:11 anasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Nain.
7:11. Baadaye kidogo, huyu ni Yesu alikwenda mpaka kwenye mji unaoitwa Nain.
Yes.
Sema Nain. Sema tena Nain. Yaani baada ya kufanya mkutano mahali, Yesu akaondoka akaenda mahali panaitwa Nain. Endelea.
Na wanafunzi wake walifuatana naye.
Na wanafunzi wake walifuatana pamoja na mkutano mkubwa. Endelea.
Na alipokaribia lango la mji,
Na alipokaribia lango la mji,
hapo palikuwa na maiti
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa kwenda kuzikwa.
anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane
ambaye ni mjane. Na watu
wa mjini, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma,
Bwana alipomwona alimwonea huruma. Inua mkono sema, Bwana nionee huruma. Bwana alipomwona yule maiti na yule mama mjane na waombolezaji wale, akamwonea huruma. Endelea.
akamwambia, usilie,
Akamwambia usilie.
usilie. Akakaribia akaligusa jeneza.
Akakaribia akaigusa jeneza.
Wale waliokuwa wakichukua
Wale waliokuwa wakichukua wakasimama wakasema,
wakasimama wakasema, kijana, nakwambia inuka.
akasimama akasema, kijana, na kuambia inuka.
Na yule maiti akainuka akaketi,
Yule maiti akainuka akaketi.
akaanza kusema, akampa mama yake.
Akaanza kusema, naye Yesu akampa mama yake. Sema amen. Hebu sema 9. Sema tena 9. Nataka nizungumze habari za huu mji, mji wa Nain. Nain ni mahali pa maombolezo. Nain ni mahali pa huzuni. Nain ni mahali ambapo watu walikuwa wanatafuta msaada. Biblia inasema Yesu akatoka akaenda kwenye ule mji. Kuna watu wako hapa wanahitaji msaada wa Bwana. Na mimi nataka nikwambie msaada wa Bwana uko hapa leo. Nasema Bwana atakusaidia leo. Sema tena amen yenye nguvu. Yesu akatoka akaenda kwenye ule mji, akatambua ya kwamba kuna mtu anahitaji msaada, akatambua ya kwamba kuna mtu ana matatizo, akatambua ya kwamba kuna mtu ana kilio, Akatambua ya kwamba kuna watu wanahitaji faraja, na alipokwenda kule kwenye ule mji, maandiko yanasema akakutana na watu wako wanalia na kuomboleza, kwa sababu katika mji ule kulikuwa na mama mjane. Hebu sema mjane.
Mjane.
Alikuwepo yule mama mjane. Maana yake mjane alikuwa amepatwa na tatizo la kwanza. Tatizo la kwanza, yeye huyu mjane alifiwa na mume wake, akabaki na kijana mmoja pekee, kijana ambaye ni wa kiume aliyemtegemea. Alijua huyu kijana akikua atanisaidia. Alijua huyu kijana akikua atakuwa tegemeo letu. Kuna watu tunajua vitu vya kutegemea, lakini nimekuja nikwambie, tegemeo lako sio watu, tegemeo lako sio pesa, tegemeo lako ni Mungu mwenyewe aliye hai. Sema amen. Maandiko anasema yule mama alikuwa amebakiwa tu na kijana mmoja, tena mwana wa pekee. Maana yake hakuzaa mwingine, aliolewa akazaa mtoto mmoja, na yule mtoto mmoja akakua. Kabla hajaoa wala kufikia kufanya mambo makubwa, mume wake akafariki, akabaki na mtoto wa kiume mmoja. Unaweza kuona yeye mwenyewe yuko anahitaji msaada. Ghafla tatizo la pili likaingia, na tatizo la pili likawa yule mtoto aliyekuwa pekee anayetegemewa naye akapatwa na umauti. Roho ya mauti ikamvamia kwa ghafla, na Biblia inasema yule kijana akafa. Watu wakakusanyika wakaanza kuomboleza, wengine wakamwombolezea, wengine wakamhurumia. Na Yesu alipofika pale, Biblia inasema alipokuta makutano wanaenda kumzika, Yesu akaenda moja kwa moja akaligusa lile jeneza akawasimamisha. Kuna kitu leo lazima kisimamishwe. Kuna shida lazima ikomeshwe leo. Kuna matatizo lazima yakomeshwe leo. Kuna shida inayokusonga lazima ifikie mwisho leo. Sema amen yenye nguvu. Kuna mateso lazima yafikie mwisho leo. Hawa watu wamelia, lakini Yesu akanyamazisha kilio chao, akawatazama, akawanyamazisha, akawaambia wekeni hili jeneza chini. Wakamtii Yesu. Ukimtii Yesu utabarikiwa. Ukimtii Yesu utafanikiwa. Ukimtii Yesu utaona uzima wa Bwana. Ukimtii Yesu kuna baraka za kumtii Yesu. Sema amen kama mnanielewa. Maandiko yanasema ya kwamba wale watu waliokuwa wamebeba jeneza wakalitua lile jeneza pale chini, wakalitua. Yesu akaenda, kila mmoja anashangaa ni nini hii. Watu wakawa wanamwangalia. Yesu alipofika pale, maandiko yanasema akamtazama yule maiti, akatazama ile roho ya mauti iliyokuwa imekaa juu yake. Na leo mimi nasikia kutazama hiyo shida ulionayo, kutazama hayo matatizo ulionayo, kutazama hiyo roho ya mauti inayokufuatilia. Leo lazima isimamishwe kwa jina la Yesu. Leo lazima iangushwe kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema roho ya mauti leo iangushwe kwa jina la Yesu. Sema ewe roho ya mauti, hautanifuatilia kwa jina la Yesu. Sema amen. Maandiko yanasema Yesu akaenda pale kwenye jeneza, akamwona kijana aliyekufa amelala, akamwambia, akazungumza na kilichokufa, akasema ewe kijana, inuka. Kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako. Kuna vitu haviko sawasawa kwenye maisha yako. Leo vitainuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote kilichokufa leo tuna mamlaka ya kusema kiinuke tena. Chochote kilichokufa leo tuna uwezo wa kusema kifufuke tena. Roho yoyote iliyoharibika leo itatengenezwa kwa jina la Yesu. Pigia Makofi mazuri, haleluya. Yesu akaiambia ile roho ya mauti, toka. Ile roho ya mauti ikamwacha yule kijana. Yesu akasema inuka. Yule kijana aliyekuwa amekufa akainuka akiwa mzima. Ninakuombea kwa Bwana, Bwana na wewe akuinue kwa jina la Yesu. Bwana na wewe akuinue kwa jina la Yesu. Akutoe kwenye mateso yako kwa jina la Yesu. Akutoe kwenye shida ulionayo kwa jina la Yesu Kristo. Akutoe kwenye vita ulionayo katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Kuna watu kesho tutazungumza. Kuna watu wanaviziwa viziwa na maroho ya kuzimu na maroho ya kichawi. Kesho tutazungumza mavizio na tutaharibu kila kinachokuvizia, tutaharibu kila magonjwa yanayokufuatilia, tutaharibu kila uchawi unaokufuatilia. Ndio maana siku hizi hufanikiwi, ndio maana kila unachokifanya hakifanyiki, kila unachokipenda hakitendeki. Kuna watu wabaya wamekusudia mabaya juu yako, lakini leo tunataka kuwaambia mabaya yatawarudia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen kama umeelewa. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila ubaya walioupanga kwa ajili yangu leo uwarudie wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Kila ubaya kwa ajili yangu leo uwarudie wenyewe Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wamepangiwa mabaya, lakini Bwana atawapangia mema. Bwana atawapangia mema. Kuna vitu vinakufa kufa ovyo, lakini Bwana atavifufua kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nyinyi watu wa Mlemba mtafanya nirudi tena. Haleluya. Ninaona kuna uhai mzuri, mtanifanya nije kufanya mkutano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen yenye nguvu. Amen. Maandiko yanasema Yesu akalitazama lile jeneza na akamwona yule maiti aliyekufa, akatamka neno akasema, kijana, nakwambia inuka. Kijana aliyekuwa amekufa, uhai ukaingia, uzima ukaingia, nguvu zikaingia, damu ikaanza kutembea, sauti ikasikika. Na mimi nataka nikwambie leo ya kwamba leo tunapotamka neno, kila kilichokufa kitafufuka. Ndoa zilizokufa zitafufuka. Mahusiano yaliyokufa yatafufuka. Piga kelele, sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba yule kijana akainuka na yule mama akapata huruma ya Bwana. Mungu akuhurumie na wewe katika matatizo yako. Mungu akuonee huruma katika mateso yako. Mungu akuonee huruma katika vita yako. Mungu akuonee huruma. Sema amen yenye nguvu. Kama kuna kitu tunahitaji, tunahitaji huruma ya Bwana. Kama kuna jambo tunahitaji, tunahitaji huruma ya Bwana. Bwana akituhurumia, mambo lazima yabadilike. Bwana akituhurumia, mipango ya shetani inaharibika. Bwana akituhurumia, Mungu anaweka njia ya mafanikio. Ninakuombea kwa jina la Bwana upate na wewe huruma ya Bwana. Huruma ya Bwana iwe juu yako. Huruma ya Bwana iwe kwenye nyumba yako. Huruma ya Bwana iwe kwenye ndoa yako. Huruma ya Bwana iwe kwa watoto wako. Sema tena amen. Haleluya. Yule maiti aliyekuwa amekufa akafufuka. Vilivyokufa kwenye ndoa yako vitafufuka.
Vilivyokufa kwenye maisha yako vitafufuka. Sema amina yenye nguvu. Sema tena amina yenye kibali. Nisikilize. Ile mauti ilikuwa inamfuatilia yule kijana. Ile mauti ilikuwa inafuatilia ile familia. Kwa sababu alianza mume akaondoka, akafuata mtoto akaondoka. Kilichokuwa kimebaki ni kumfuatilia na yule mama aondoke. Lakini Mungu akampenda zaidi. Yesu akaenda nyumbani kwake, akaenda kwenye mji wake, akazuia roho ya mauti isishambulie ukoo wake. Kuna watu wako hapa wanasumbuliwa na roho za mauti. Unakuta watu wanakufa kufa hovyo. Huku vijijini huku watu wanarogana, unashangaa huyu anakufa vile, huyu anakufa vile. Lakini ashukuriwe Bwana aliyeleta neno la Bwana. Ulinzi wa Bwana utakuwa juu yako leo. Ile roho ya mauti haitashambulia ndugu zako katika jina la Yesu. Roho ya mauti lazima izuiliwe kwenye ukoo wako. Sema amen yenye nguvu. Leo ni siku ya ukombozi. Leo ni siku ya kufunguliwa. Sema amina yenye nguvu. Unawezaje kujua ya kwamba kuna roho ya mauti? Nisikilize vizuri, kaa kidogo. Unawezaje kujua kwamba kuna roho ya mauti? Roho ya mauti ikija kwenye nyumba yako, kila kitu kinaharibika. Kama ulikuwa umeolewa, unaanza kuachika. Kama ulikuwa unazaa watoto wanakufa kufa. Yaani kuna roho ya kufa kufa, mahusiano ya kufa kufa. Unashangaa kuna kitu kimevamia, kila kitu kinakwenda vibaya. Ujue kuna roho ya mauti inayofanya kazi. Leo tutaizuia hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya mauti lazima izuiliwe. Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Fanya namna hii, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nazuia roho ya mauti isivamie nyumba yangu na familia yangu kwa jina la Yesu.
Nazuia isivamie
Sema amen. Kuna vyanzo vitatu vya roho za mauti. Vyanzo vitatu nataka nivifundishe kidogo. Vyanzo vitatu. Huyu alivamiwa huyu mama, na kuna watu wanavamiwa vamiwa. Vyanzo vitatu vinavyoleta roho ya mauti. Chanzo cha kwanza ni wanadamu wenye chuki. Sema wanadamu wenye chuki. Sema tena wanadamu wenye chuki. Kuna watu wana chuki, yaani hawapendi kukuona umevaa vizuri, hawapendi kukuona umelima shamba zuri ukafanikiwa. Kuna watu wenye chuki, hawapendi kuona unakula vizuri, hawapendi kuona una afya nzuri. Yaani ukinenepa lazima wakupeleke kwa mganga. Hii ni ajabu sana. Kuna watu wana chuki. Jamani, ukijivalia kanguo kazuri tu nongwa, lazima wakuroge. Mwaka huu hawatakuroga kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema mwaka huu hakuna kurogwa tena.
Hakuna kulogwa tena.
Sema amina yenye nguvu. Kuna watu wenye chuki, na Biblia inatambua kuna watu wenye chuki. Ngoja tusome, usikilize Biblia inavyosema. Zaburi ya 25:19. Zaburi ya 25:19, Biblia inasema hivi. Inasema uwatazame adui zangu. Anasema uwatazame adui zangu, maana ni wengi. Adui wanaochukia sio wachache. Biblia inatamka kwamba ni wengi. Ni wengi. Yaani wengine hawataki kuona unaishi kwa raha. Sema amen yenye nguvu. Ukiwa binti ukiolewa shida, ukizaa shida, ukilima shamba shida, ukivaa nguo nzuri shida, ukavuna mpunga wa kutosha gunia kadhaa shida. Yaani kuna mtu hata akivuna vizuri hali ule mpunga, unashangaa tatizo baada ya tatizo, linakuja hili linatoka hili, linakuja hili linatoka hili.
Linakuja hili linatoka hili. Nataka nikwambie Mungu atakustarehesha. Hautakuwa mtu wa kuteseka teseka. Piga kelele, sema amen. Inua mkono, sema amen. Sema mimi sio wa kuteseka teseka.
Mimi sio wa kuteseka teseka.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watu, Biblia inasema uwatazame adui zangu maana ni wengi, wananichukia kwa machukio makali.
Amina.
Sasa sikiliza Biblia inasema wananichukia kwa machukio makali. Yaani kuna mtu anaweza kukuchukia kikawaida, lakini mwingine machukio makali mpaka anaenda kwa mganga, mpaka kuue, mpaka kutesee mume, mpaka kutesee watoto, mpaka afanye familia yenu wafe. Hayo ndio tunaita machukio makali. Watafanya kitu, mtu anayekuchukia kwa machukio makali yuko tayari kulipa gharama ili akukomeshe tu.
Amina. Ndio.
Lakini mimi nataka nikwambie, hayo machukio makali yatasambaratika kwa njia saba. Lazima yasambaratike. Sema amen.
Amen.
Lazima yatawanyike kwa njia saba. Yako machukio waliokuchukia, Bwana amesimama upande wako. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu?
Ndio.
Nasema katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kuna mambo Mungu lazima akutetee. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ndio maana kesho tunaharibu mavizio yao. Kuna watu wanaovizia vizia. Kesho tutaharibu. Kila anayekuvizia ataharibiwa kwa jina la Yesu. Mavizio yote walioyapanga yataharibiwa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Sasa kesho kama watu watakuja, tutakaa wapi? Itabidi tutoke nje. Haleluya. Na kesho lazima tulete vyombo vizuri. Kama hamna hela mimi nitalipa. Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sema amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimeona sasa mimi mnafaa kwenda nje. Mnafaa kwenda tupige mkutano hapa nje. Haleluya, haleluya. Sasa mwalike watu, mwakaribishe wagonjwa, mwakaribishe wenye shida. Sema amen yenye nguvu.
Amen.
Glory to God.
Yes, Lord.
Biblia inasema watazame adui zangu maana ni wengi. Anasema wananichukia kwa machukio makali. Nimekwambia machukio makali yanaambatana na vitendo. Mtu anayekuchukia kawaida hakufanyii chochote, lakini ukiona mtu amekufanyia chochote, maana yake ni machukio makali. Yuko tayari afanye asile chochote, lakini aende kwa mganga kukukomesha. Yuko tayari kutuma majini na mashetani. Yuko tayari kutuma uchawi. Lakini lazima ujue ya kwamba tunaye kiboko cha uchawi, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Na wakapanga kukuvizia, kesho tunakomesha mavizio yao. Nitakwambia namna wanavyovizia watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Biblia inatambua kuna watu wenye chuki. Sema amen. Tena chuki, machukio wanayochukia ni makali mno. Wako tayari kumwaga damu za watu, wako tayari uwe kilema, wako tayari wafanye mauaji. Lakini nakwambia umechagua fungu jema. Yesu ninaye mhubiri atakulinda na chuki zao, atakulinda na mateso yao, atakulinda na shida zao. Ndio maana tumekuja tuseme tukiwa upande wa Yesu, Ule uchawi lazima hauna kazi juu yako. Wewe sio wa kurogwarogwa tena. Sema amina yenye nguvu. Roho zote za mauti lazima zikuachie. Sema haleluya. Nakwambia tena, watu wa aina ya pili, watu wa pili ambao ni chanzo cha roho za mauti ni wachawi. Hebu sema wachawi. Sema tena wachawi. Inua kidole juu namna hii, sema enyi wachawi. Sema bila uoga, sema enyi wachawi, cha moto kitawapata kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu nachukia ni wachawi, lazima wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wachawi wanaharibu maendeleo ya watu. Haleluya. Wachawi wanaharibu maisha ya watu. Ukiona siku hizi kidogo Mlimba, nilikuja miaka 20 iliyopita, labda 30. Mimi sio mgeni Mlimba. Niliwahi kuja hapa Mlimba miaka kama 30 imepita. Wakati huo watu walikuwa hawana uwezo wa kujenga jenga. Unajua vijiji vingine hawajengi vizuri kwa sababu wanaogopa uchawi. Sema amen. Haleluya. Wakati huo Mlimba ilikuwa haina maendeleo kabisa. Miaka 30 iliyopita. Sema amen. Nimekuja nimeona Mlimba imechangamka. Sasa kama Mlimba imechangamka, wacha na Yesu achangamke. Wacha na Yesu achangamke. Sema haleluya. Kabisa, lazima hawa watu wanaozuia mambo lazima wakomeshwe. Kitabu cha Walawi sura ya 19. Ngoja nisome kitabu cha Walawi kwenye Biblia. Haleluya. Walawi 19 mstari wa 31. Biblia inasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute, msiwafuate, ili kutiwa unajisi nao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nyakati zile watu walikuwa wanaishi kwa hofu, wakawa wanaenda kwa waganga kujiganga, wakawa wanaenda kujizindika, wakawa wanaenda kuweka mazindiko yao kwenye nyumba, kwenye mashamba, kwenye maisha yao. Mungu akawaambia msiwaendee wachawi, msiwaendee hao wachawi, wala msiwatafute, na ili kutiwa unajisi. Unapokwenda kwa mganga unajitia unajisi. Unapokwenda kwa waganga ukachanjwa chale, umeweka najisi kwenye mwili wako, umeweka alama. Kuna wachawi wanaweza kujua mtu fulani alienda kwa mchawi, wakaanza kujua alama zao, kwa sababu ulijipeleka mwenyewe kule, wakakuwekea alama. Na leo hizi alama tutazifuta kwa jina la Yesu. Alama zote za kichawi lazima zifutwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu usiku hawalali kwa sababu wana alama. Kuna watu wanawangiwa kila wakati kwa sababu wana alama. Leo hizo alama zinafutwa. Leo nitaweka mkono juu ya kila mtu. Kama kuna alama juu yako lazima ifutike kwa jina la Yesu. Lazima iharibiwe kwa jina la Yesu. Lazima ibomoke kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Badala ya kuwa na alama za kichawi, utakuwa na alama za Bwana. Wachawi wakikuona wanaogopa. Wachawi wakikuona wanakukimbia. Hautakimbia wachawi, ila wachawi watakukimbia wewe. Kwa maana Bwana ataweka alama ya wokovu juu yako. Kama hujaokoka ujue uko kwenye hatari. Unahitaji neema ya wokovu. Sema amina yenye nguvu. Unahitaji neema ya Bwana. Ukiwa unaenda tu kanisani, wachawi hawaogopi kanisa. Wachawi hawajali unasali wapi. Wachawi watakukaba tu usiku. Lazima ubebe alama ya Bwana, alama ya wokovu kwenye maisha yako. Sema amina yenye nguvu. Usiridhike na kusali, ridhika na alama ya Bwana juu yako, ili Mapepo yakikuangalia yanajua huyu mtu haingiliki, yanajua huyu mtu ni hatari. Lakini kama huna alama ya Bwana, utashangaa wanakuja usiku wanakukalia, usiku wanakufanya wewe ndio kiti, usiku wanakula nyama za kichawi juu ya mwili. Ndio maana unakuta mtu usiku ukiamka unajinyosha, sijui leo nimelala namna gani, kumbe wameshakukalia. Hawatakukalia tena kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Anasema msiwaendee wenye pepo. Kuna watu wana mapepo nyumbani, kuna watu wana mapepo, wanatembea na mapepo yao. Kazi yao ni kutupia watu wengine, ni kudhuru watu wengine, ni kuharibu maisha ya watu wengine. Leo tunaweka alama ya Bwana kwenye maisha yako. Nyosha mkono wako, sema ninapokea alama ya Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Ndio maana kuna watu tuwakaribishe kwa sababu wanatembea na alama, na kesho ni kivumbi hapa. Sema amen. Kesho tunaharibu kila kitu ambacho amefanyiwa mtu bila kujijua. Kuna watu wanatembea kumbe ni wagonjwa. Kuna watu wanatembea kumbe wamenuiwa manuizi mabaya. Kuna watu wanatarajiwa kufa kwa sababu wengine hata mwaka hautaisha, lakini watakapofika kesho, neema ya ukombozi itakuwa juu yao. Tutabatilisha roho ya mauti katika jina la Yesu. Sema amen. Chanzo cha tatu na cha mwisho ni shetani mwenyewe na majini yake. Nimesema chanzo cha kwanza ni watu wanaokuchukia. Chanzo cha pili nimesema ni wachawi, na chanzo cha tatu ni shetani na majini yote. Shetani na majini yote ndiyo yanasababisha roho ya mauti iwavae watu. Lakini mimi nimekuja nikwambie, yeye amekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Biblia inasema mwivi haji ili kuchinja na kuiba, lakini yeye alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Yeye Yesu amekuja ili uwe na uzima, roho ya mauti ikuachie. Sema amen yenye nguvu. Sema amen yenye nguvu. Mungu atakupigania naye atakutetea katika hali yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Hivi vyanzo vitatu ndio vinavyofanya roho za mauti ziweze kukaa kwenye maisha ya watu. Wachawi, watu wanaochukia, wanaoweza kukuchukia bila sababu. Sema amen yenye nguvu. Na majini au mashetani yanayovamia. Ningekuwa na muda ningekwambia majini yanaweza kumvamia mtu yeyote mahali popote, akamvamia bila sababu. Sema amen. Sema tena amen. Ningekuwa na muda ningekwambia namna unavyoweza kuvamiwa. Sema haleluya. Sema amen. Nitakwambia jinsi hao watu wanavyofanya kazi. Sema amen yenye nguvu. Lakini nataka tuombe leo, tupambane kidogo. Nataka tuharibu roho za mapepo na mashetani. Nataka tuharibu roho za magonjwa. Sema haleluya yenye nguvu. Roho ya magonjwa inayofanya kazi. Sema haleluya. Yuko mtu mmoja huko hapa, unasikia ndani ya tumbo kama kitu kinatembea. Nataka nikwambie hiyo ni nguvu ya kichawi. Kuna mtu hulali kama nilivyosema mwanzoni. Kuna mtu mwingine miguu yake inawaka moto, unasikia inawaka waka nini? Moto. Unajua hapo umefungwa, lazima ufunguliwe. Sema amen. Sema amen. Kuna watu usiku unasikia kama mtu anakutembelea, ni kama mtu anakuita, unasikia masauti masauti. Hayo masauti masauti ni dalili ya uchawi unaofanya kazi. Wengine haujaanza kukamatwa sawasawa, lakini Mungu anakwenda kukutoa kwenye hiyo hali. Sema haleluya yenye nguvu. Sema amen yenye nguvu.
Mwingine huko hapa kichwa hakiponi, yaani unasikia kinakonga ikifika saa fulani, saa fulani. Kuna watu wengine mko hapa mnaota mandoto mabaya, yaani unaota kufa kufa, unaota majeneza jeneza, unaota huko kaburini kaburini. Hizo ni roho za mauti zinakufuatilia. Unaanza kuengine wanaota machoka usiku, wanapaa. Unaweza ukakurupuka kwenye kitanda unapiga kelele kwa sababu kuna vitu unaota vinakushtua. Nataka nikwambie sio kitu cha kawaida. Pale Dar es Salaam kuna baba mmoja ni mzazi mwenzangu. Huyo alivamiwa usiku, alikuwa hapendi kuokoka. Mke wake ameokoka na watoto wake, lakini yeye akawa bado mwanaume. Unajua wanaume wabishi sana, mpaka mwanaume aokoke ujue huyu Mungu amempendelea. Ndio maana mnaona mmejaa wanawake wengi kuliko wanaume. Haleluya! Wanawake mna neema ya Bwana na mbinguni mtakuwa wengi. Mbinguni mtakuwa wengi sana. Sasa huyo mwanaume akawa mgumu mgumu, kuokoka hataki. Unaona, siku moja akaota ndoto usiku, siku kama saa 8 hivi, akaona chui ameingia ndani ya chumba chake. Amelala hapa, anaona chui akamvamia, yuko kwenye ndoto, akamvamia, kamrarua, kamrarua, akamrarua makucha kila mahali. Akajiona yuko kwenye ndoto, akajiona kama damu zinavuja mwili mzima, yuko kwenye ndoto, analia, akapiga kelele, mwisho ile sauti ikapitiliza, akakurupuka kwenye usingizi, akapiga kelele, mke wake akapiga kelele, hey, hey, nisaidie. Mke wake nini? Akamtuliza kidogo. Alipomtuliza akamwambia, hebu nikague, washa taa. Akawasha taa. Alikuwa kwenye ndoto, kumkagua, damu zinatiririka. Ilikuwa ni ndoto, lakini ni kweli, damu zinamvuja yule mzee. Akaanza kulia, mwanaume mzima. Mke wake akamuuliza kuna nini? Akamwambia nilikuwa kwenye ndoto mbaya, nimevamiwa na chui. Huyo chui akawa ananiparua. Sasa akasema mbona damu zimetokea? Yaani kwenye ndoto, kumbe ni kweli.
Kumbe ni kweli.
Unaweza ukafikiri ni ndoto tu, kumbe kuna ukweli, kuna watu wako wanafanya kazi. Saa hiyo hiyo saa 8 mke wake akanipigia simu, akaniambia baba askofu, hapa tuna matatizo. Nini tena usiku? Akaniambia tuna matatizo hapa, mume wangu alikuwa anaota ndoto. Yaani ni vitu vinashangaza. Alikuwa anaota ndoto tu, lakini ghafla nilipowasha taa, sio tena ndoto, ni halisi. Damu zinamvuja. Anasemaje? Anasema kuna chawi kuna chui ameingia huko ndani kwenye ndoto akawa na mparua. Nikamwambia haikuwa ndoto, wachawi walikuwa wanashughulika naye. Hawa ni wachawi waliokuwa wanataka kummaliza kwenye ndoto. Kuna wengine wanashangaa mtu hata amki, anaota anaota mpaka kama nakabo, mwisho anakatia kamba huko huko, haamki. Wanasema jamani, alikuwa amelala tu. Alikuwa anashughulikiwa kwenye ndoto. Sasa kuna watu wengine mnashughulikiwa kwenye ndoto. Leo wale maadui zako lazima wakomeshwe. Sema amen yenye nguvu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Nataka niwaombee watu wa aina mbili. Kwanza nitaombea wote, lakini la pili, kabla sijaombea wote, nataka kuombea wale ambao yani hujaokoka. Wewe uko kwenye hatari, wewe uko kwenye shida. Usifikiri tunazungumza dini dini, tunazungumza vitu vinavyofanya kazi. Kama umekuja hapa hujaokoka, usalama wako ni kumpa Yesu maisha yako, ni kumwambia Yesu, niko hapa nisaidie, ni kumwambia Yesu nihurumie, kwa sababu kuna watu hawatakuhurumia. Nimesema roho za mauti zitatumwa kwenye maisha yako, watakuletea shida na huwezi kupona. Ndio maana Biblia inasema sisi, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kitu kitakachokuponya ni kukubali ule wokovu wa Bwana. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, hakuna mchawi atakaye kuchezea.
Na kesho tutakamata wachawi wa mlima wote hapa. Wale wachawi wa mlima lazima tuwashughulikie kesho. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Haleluya. Nyinyi watu wa mlima mtanifanya nisiondoke. Itabidi niende. Haleluya. Inua mikono yako juu. Alafu iweke kwenye kifua chako. Weka mikono yako yote miwili kwenye kifua chako. Weka mikono yako, sema Bwana Yesu, naomba unihurumie, unirehemu, nahitaji huruma yako. Kama ulivyomhurumia yule mama mjane, na mimi unihurumie, na mimi unisaidie. Leo nakupa maisha yangu, uyaokoe, uyalinde kwa jina la Yesu. Neema yako iwe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa leo unanifungua, unaniweka huru kwa damu ya Yesu. Kila kazi ya uchawi na roho za mauti zisifanye kazi leo katika jina la Yesu. Ee Bwana, pokea maisha yangu. Tulia sasa hivi. Baba, asante. Wako watu hapa Mungu wanahitaji huruma yako, wanahitaji msaada wako Yesu. Naomba uwahurumie na kuwarehemu. Warehemu hao mama hawa na wababa hawa na vijana hawa na watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Huruma yako Bwana iwe juu yao, wakaone mkono wako ukitenda kazi. Hata maadui waliwachukia kwa machukio makali wasifanikiwe. Baba, naomba neema yako iwaguse na wao wawe tayari kuyaweka maisha yao kwako, e Bwana, katika jina la Yesu. Wewe unayesema kweli namhitaji Yesu kwenye maisha yangu, kabla sijakuombea matatizo yako, nataka unyoshe mkono, Yesu akusaidie. Inua mkono wako, unasema kweli namhitaji Yesu aniokoe, anisaidie. Ni saa yako nzuri. Ni Yesu tu anaweza kukusaidia. Mlionyosha mikono, njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa. Mlionyosha mikono, unasema kweli namhitaji Yesu. Yesu anisaidie, Yesu aniokoe, Yesu anitetee, Yesu anipiganie. Hakuna mtu mwingine anaweza kukusaidia bila Yesu. Hapa hatukuanzisha dini, tumeanzisha neno la Bwana linalomsaidia mtu. Ukiamini, ukaamini, msaada wa Bwana unakuwa juu yako. Mungu awabariki nyinyi ambao mmepita hapa mbele. Nasema kweli tunamhitaji Yesu kwenye maisha yetu. Wewe ni mtu wa maana sana. Inueni mikono yenu juu. Sema, e Bwana Yesu, leo hii nimekuja kwako. Funika macho yako tuombe. Sisi wa Pentekoste tuna asili ya kufunika macho. Unajua kwa nini tunafunika macho? Ili kuzuia vishawishi. Ukiwa unaona mwingine anapiga kamera, unapotea maombi. Amen. Inua mikono yako, funika macho, sema, e Bwana Yesu, leo, semeni leo ninakuja kwako, unisamehe, unitakase. Leo ninaokoka, namkataa shetani na kazi zake zote. Nakuja kwako Yesu, uniokoe na uniponye kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani iliyo kwenye maisha yangu leo ivunjike kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu. Tawala maisha yangu, tawala uhai wangu. E Bwana, uwe mwokozi wangu kwa jina la Yesu. Amen. Ngoja nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu. Naomba kwa ajili yake kwa jina la Yesu ya kwamba utakase maisha yake, neema ya wokovu iwe juu yake, neema ya wokovu ikafanye kazi kwenye maisha yake, umlinde na mabaya yote, roho ya adui zifanye kazi, msaidie huyu kwa jina la Yesu. Roho ya mashetani, mwisho, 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 kwa jina la Yesu, roho ya adui iachie maisha ya huyu mama. Baba, huyu namweka mikononi mwako kwa damu ya Yesu. Neema ya Yesu Kristo ifanye kazi. Natangaza wokovu juu yake, natangaza wokovu juu yake, natangaza wokovu juu yake, natangaza neema ya Bwana, neema ya Kristo iwe juu yako, neema ya Kristo na msamaha wa dhambi uwe juu yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya wokovu iwe juu ya mama huyu, iwe juu ya binti huyu, iwe juu ya binti huyu, kwa jina la Yesu. Baba, asante. Naomba wote mtoke nyuma sasa. So nyinyi msogee huku, sogeeni mbele sasa, kivumbi kinaanza. Sogea huku, sogea huku, sogea tu, na ninyi njoni. Naanza kuomba na kila mtu aliyekuja kwenye ibada ya leo. Lazima Bwana akutetee. Inua mikono yako unapokuja, sema: E Bwana nitetee kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliopangwa juu yangu, weka mistari vizuri, sema kila uchawi uliotumwa juu yangu usifanikiwe. Leo napokea ulinzi, napokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Mashetani, mapepo, uchawi, wanadamu wanaonichukia wasiniweze kwa jina la Yesu. Weka mistari, weka mistari, nataka kupita humo ndani. Hakikisha kuna njia humo katikati. Sema, inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kila roho ya mauti leo ivunjike kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti iniachie, iniachie kwa jina la Yesu. Roho ya mizimu iniachie kwa jina la Yesu. Roho za majini ziniachie kwa jina la Yesu. Kila roho ya laana ya mabaya inayonifuatilia leo iniachie kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Tunapopita kuomba, kuna nguvu inakuja. Wengine hamtaweza kusimama, kutakuwa kama moto unapita, wengine kama upepo, wengine hamtaweza kusimama, mtajikuta mmeanguka chini, kwa sababu Bwana anakukomboa, Bwana anakutoa kila kifungo cha giza kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nasikia moto unapita hapa. Kila roho ya mauti iliyojificha, iliyojificha leo inaachia, leo inaachia, leo inaachia, leo inaachia, leo inaachia, leo inaachia. Roho ya magonjwa, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyoambukiza, leo yateketee kwa moto kwa jina la Yesu. Nateketeza sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti, haya mauti, mauti, hey, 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 piga kelele na uende, nenda, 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 hangaika na uende, hangaika na uende kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyokaa juu yako, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 achia huyu baba, achia huyu baba, achia huyu mama, achia huyu mama, achia huyu mwanamke, achia, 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 toka, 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 achia. Inua, inua huyu mwana, huyu, inua huyu baba kwa jina la Yesu, inua huyu mwanamke kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia.
Ni desturi.
Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya giza haitakaa juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Na haribu roho ya mauti, na haribu, na haribu, na haribu. Toka juu, toka kila roho inayofuatilia mafuatilizi ya shetani. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ninafungua vifungo vyote vya giza kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungua, nafungua. Hey, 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 hey. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, achia, achia huyu mama. Msaidie huyu mtoto, msaidie huyu mtoto. Ninano roho ya kaburi, roho ya kaburi, roho ya kaburi. Haya, piga kelele naondoka. Roho ya kaburi. Haya, Achia, achia, achia mara moja, achia mara moja. Roho ya mauti, roho ya kaburi, toka juu yake, toka juu yake, toka juu yake. Ewe mauti uliotumwa kwa huyu mwanamke, achilia mara moja kwa damu ya Yesu Kristo. Rakapashiki rika papa papa, toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kuna roho ya mauti inafanya kazi kwa huyu binti. Toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya giza, roho ya mashetani haina mamlaka juu yake. Nafungua vifungo vyote kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua vifungo vyote. Roho ya mauti haina kazi katika jina la Yesu. Naharibu kila manuizi walioyazungumza juu yako. Natangaza ulinzi, natangaza ulinzi, natangaza ulinzi kwa jina la Yesu. Ulinzi wa Bwana uwe juu yako, ulinzi wa Bwana uwe juu yako, ulinzi wa Bwana uwe juu yako, ulinzi wa Bwana uwe juu yako. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Leo kila mkataba walioweka juu yangu uvunjike, uharibike kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ivunjike kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa ivunjike kwa jina la Yesu. Kuna watu ni wagonjwa hapa. Wewe uliye mgonjwa, pita hapa mbele, mstari wa kwanza. Una ugonjwa wote sasa, sio mapepo, ni ugonjwa. Pita tu mbele. Ugonjwa ule nataka huo mstari wa kwanza. Umeambiwa wewe ni mgonjwa, nataka mlete watu wagonjwa tuwaombee. Roho ya ugonjwa. Unaumwa ugonjwa gani wewe? Kuna uvimbe. Inua mikono yako. Huo uvimbe kauka, kauka kwa jina la Yesu Kristo. Kila fibroids iliyokaa kwenye tumbo, uwe uvimbe wa uzazi au uvimbe wa kawaida, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua kwenye vifungo vya adui kwa damu ya Yesu. Roho ya magonjwa, ugonjwa, toka, achia, toka, achia. Magonjwa yote yaliyotumwa hayana mamlaka juu yako kwa jina la Yesu. Una ugonjwa gani wewe? Oh, kuna vitu vinatembea kwenye mguu. Toka, achia miguu yake, achia miguu kwa jina la Yesu. Natangaza hakuna kupooza. Nazuia roho ya kupooza, nazuia roho ya kupooza, nazuia roho ya kupooza, naondoa kwa jina la Yesu. Kanyaga miguu yako hiyo, kanyaga tena, kanyaga tena. Sema kwa jina la Yesu, sitapooza.
Kwa jina la Yesu sitapooza.
Kwa damu ya Yesu nimefunguliwa.
Kwa damu ya Yesu Nimefunguliwa.
Kuanzia sasa mimi ni mzima.
Kuanzia sasa Mimi ni mzima.
Roho ya kupooza imeondoka kwa jina la Yesu.
Roho ya kupooza imeondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Shida yako ilikuwa nini? Nasikia kizunguzungu. Hii ni roho mbaya tu ya mapepo. Toka kizunguzungu, achia kichwa chake, achia kichwa, achia mara moja. Roho mbaya chomoka ndani yake kwa jina la Yesu. Haraka haraka, 1, 2, 3, chomoka. Uwe mzima. Tumbo na miguu, na haribu magonjwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu. Miguu haiwezi kufanya nini? Inawaka moto au inapasuka. Kwa jina la Yesu, moto wa kishetani, nazima huu moto, nazima huu moto, nazima huu moto kuanzia saa hii mwisho, kwa jina la Yesu.
Ganzi mwili wote, hiyo roho ya ganzi toka juu yake, achia mwili huu na utakasa. Moja, mbili, natakasa yale mapepo yaliyoleta ganzi, yale mapepo yaliyoleta ganzi, naamuru kwa jina la Yesu, ganzi iachie mwili huu, iachie kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho wa mateso haya. Sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Mwili wote unausikia kwa jina la Yesu. Hema mara tatu. Hema tena. Tena. Hema tena. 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 Mara ya mwisho. Baba, asante kwa sababu uzima ndani ya kifua hiki. Hakuna kukandamizwa tena katika jina la Yesu. Amen. Mtoto wako anaumwa au ni wewe?
Mimi mwenyewe na mtoto, yani haipumziki wiki, lazima atakoa.
Kila wiki lazima muumwe. Ninafunga magonjwa ya kila wiki kwa jina la Yesu. Zile nguvu za adui zinazowafuatilia, mara moja, mara ya pili, mara ya tatu. Hey, hey. Hey, hey, msaidie huyo mtoto. Hey, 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 hey. Msaidie huyo mtoto. Ninyi mliotumwa, mmetumwa. Mmetumwa kufanyaje? Mmetumwa kufanyaje? Mmetumwa kufanyaje? Mmetumwa kufanyaje? Kwa jina la Yesu. Toka! Toka, achia! Toka, achia! Toka, achia! Wewe pepo unayeleta ugonjwa kila wiki, wewe umetumwa na nani hapa? Umetumwa na nani? Umetumwa nani? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Eh? Haya, moja. Eh. Umtoke mara moja kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu, chomoka.
Tutamua! Tutamua! Huyu lazima tumuue!
Mtamuua. Kwa nini mumuue?
Huyu lazima tumuue!
Kwa nini mumuue? Kwa nini mumuue? Kwa nini mumuue? Eh? Aha. Leo mmekamatwa. Leo mmeshikiliwa. Leo, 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 leo. Haya, nahesabu mara ya tatu. Mumrudie yule aliyewatuma. Mmetumwa na nani? Mmetumwa na nani? Nani amekutuma? Huyo hamtamuua tena kwa jina la Yesu. Mwisho. Haya, moja, mbili, tatu, chomoka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Haleluya. Amen. Huyo ametumwa wamuue, anaona tu ni ugonjwa wa kila siku, kumbe kuna watu wametumwa ati wamuue yeye na mtoto wake. Unashangaa kila siku, kila siku, wiki haipiti, kumbe ni dalili ya mapepo. Mwanangu, umefunguliwa, hakuna mateso juu yako tena kwa jina la Yesu. Inuka, fungua macho, uko huru. Inuka tu mwenyewe. Wewe naye unapiga kelele ya nini hapa? Eh?